JMCTV Podcast. Real talks, real vibes. Top sound, let's learn. Be informed and entertained. JMCTV, your podcast.
Anyway, ladies and gentlemen pale nje, JMC TV kama kawaida, nyuma ya kipasa sauti ni John Muema comedian ama Gen Z Police. Mi nakuwa na titles mingi,
Hata mtu hawezi jua ni gani.
hata mtu hawezi jua ni gani juu mimi nafanya vitu mingi sana.
Which is which. Kama mkora.
Yes, mimi ni media personality, so vitu zote zina concern media, niko ndani kama kawaida. Social media handles zote John Muema comedian, JMC TV, subscribe kwa hii channel na TikTok account, tusonge, siwa follow, si tupatie yako.
Eh. Na ulisema kwanza tulia. Ulisema bado wewe ni MC.
Ah, si ndio?
Wewe ni MC.
Ah, ya.
Tebu ongea ka MC tusikie.
Azi?
Tebu ongea ka MC tusikie.
Ati niongee kama MC.
Eh, ongea ka MC tusikie.
Sasa saa hii
Wajua mtu ako pale hivyo wenye anataka kukupea kazi. Uko interview, ongea ka MC tusikie ka.
sasa tuna MC nini?
Saa wasi mko kwa stage, utaambia watu nini?
Ati niko kwa stage naambia watu
Eh, uko kwa stage, hii ni audience, hii ndo audience ina kuwatch.
si ni kutuni ku kama normal tu.
Introduction, umeingia kwa stage utawaambia nini?
Aya, alright. Kama kawaida basi, nyuma ya kipaza sauti John Muema comedian kama kawaida, tukisonga kwa hisani ya JMC TV. Kumbuka hii ndio podcast ambayo inaenea na ina rise kwa mpigo zaidi upande wa Nakuru,
Eh, mpeni kazi, wewe upewe kazi. Usha qualify.
si ndio?
Eh, wewe upewe kazi. Wakuitie tu kazi.
Si unaona podcast yetu inasonga, eh?
Sema namba. Sana. Sasa tuko? Sasa tuko?
Ah, inasonga sana. Episode ya
Ai, sasa hata tumeenda mingi.
ah, kabisa.
Sasa tumeenda mingi.
So na mna reception pale nje si mbaya. Watu wengi wanaulizia kukuja hapa wewe na mazee ni mbaya,
Wakuje. Wakuje line up. Line up ni mrefu.
si ni mbaya?
Eh, ni mbaya.
Sawa, 0703303149. Hiyo ndio namba ya simu, 149, yaani 0703303149 kwa mpigo zaidi.
189. Eh. Kiswahili ya chatu. Sawa.
Mwenda wazimu, twende kazi.
Mimi sija Huyu jamaa anadharau kazi yangu, lakini sawa tu.
Eh? Aha.
Saimo Maskoti ama Nakuru Mascot pale hivyo. Mkitaka burudani niko hapa.
Yes. Aha.
Naruka ruka. Wacha huyu jamaa ananitaja mawadori.
Kazi ni kuingia kwa madoli kurukaruka.
Hiyo dori, hiyo dori, hiyo dori ndio inalipa bills.
Yes.
Haya tulia. Eh.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Aha.
Na kuna zingine zinakuja, kala zote ziko.
Yes.
Yenye unataka ukitaka rorasha.
Sasa hii ni kala gapi tuko nazo sofa?
Sasa niko na ya pink.
Aha.
Niko na ya pink, niko na ya yellow, yellow panda ya yellow na white,
Ya ladies. Aha. Na hii kala ya Safaricom ni gani?
green.
Ni green.
Eh.
Mko na green?
Hiyo inafika by next week pia.
Oh, okay.
Eh, inafika. Haya na niko okay, kala zote ziko. Eh.
Sasa ni madoli, niliona uko na hadi kinini robot inakuja.
Na robot pia. Pia acha sasa na dori. Robot inakuja. Eh.
Muhimu sana, lakini mi napenda madoli juu ya vile wanachezanga vizuri.
Eh. Achana na huyu jamaa. Huyu jamaa nitakuja kumuingiza hapo hivyo ndani.
Ah, mi nitakaa hapa tupige podcast ikiwa nimevaa hikio kikitu, si ndio?
Hawezi toshea. Hawezi toshea na hiyo fupi yake. Nini?
Na nicheze, si ndio?
Tucheze. Ucheze ukiwa hapo unadhani naweza toshea hapa.
Aya, ya, ya, ya. Si nikiingia tutaweka kamera huko juu.
Okay, leo tunaongelelea nini waambie?
Today we have an amazing topic yenye mazee sisi kama youth na watu wote kwa jumla, watu wamekapitia hapa nje, si ndio?
Sana.
Today our topic is about depression, the cause of depression na vile tutafanya tuepuke depression yenyewe, au sio?
Ndio hiyo.
Kabisa. Na tukianza na boy child, juu leo hatuna representative wa madem, wacha tuongelelee majamaa juu wameumia, si ndio?
Kwanza boycha majamaa ndo wanaumia sana. Eh. Majamaa wanaumia sana juu na vitu mingi.
Yes.
Kwanza kwa hii society ya saa hii, kama wewe una kakitu Mungu moja hivi na wewe ni jamaa, ai.
Walai.
Hata bibi mwenyewe huwezi pata, si kaa kitambo unasikia sijui mababa zetu.
Sahii unajua huwezi date dem kama una pesa.
Hawezi. Unajua kitambo unakuwa unasikia sijui baba yako sijui alikatia mama yako akiwa na 20 bob.
Hiyo nao ujue.
Oh, saa hii usikuwa na hiyo 20 bob yako udhanie kama utapata mtu.
Unaambiwa kama una GLE bro, ni kama kidogo
Hai. Kama una pesa,
ufiki bei.
lakini hawa wasichana hawa hawafanyi poa.
Sawa, causes of depression number one, family background.
Background ya mtu.
Yes, tunataka tujue ni nini haswa ama familia inaingilia wapi kwa kucause depression, si ndio? Unapata boy child amezaliwa mahali hakuna kipato,
Hakuna eni.
wamezaliwa wakiwa wengi, tuseme 3 and above, sawa. Wazazi ni wale wana live ile maisha ya hand to mouth, si ndio?
Hard to know.
Hand to mouth, yaani chenye wanapata ni ya hiyo siku, Mungu akijalia kesho tena, si una get one meal a day. Uliwahi kula one meal a day bro?
Sahi.
Si saa hii. Saa hii najua hii madoli zinalipa one meal a day, supper, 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 kesho supper.
Si sahi mimi nakula one meal a day. A day. Oh, yaani ile kukosa.
Yes.
Ile ya kukosa. Acha ile ya kujitakia.
Eh, si kujinyima, kukosa
Acha ile ya kutaka. Eh,
ni mbaya, si ni mbaya?
ni mbaya. Okay, mi nishai.
Ushawahi?
Ukiwa mtoto ama?
Vile umelelewa sasa, wewe ushawahi kula one meal a day?
Ah, mi siwezi sema ati haina haja nidanganya watu niseme nisha.
So mko fiti, wewe mlikuwa fiti, wewe ulilelewa fiti.
Siwezi sema. Wewe ushawahi?
Mimi yeah, hata niliwahi kaa 3 days bila kukula chochote.
Ha? Siku 3.
Yes.
Ai.
Siku ya tatu sikuwa naweza kusimama, nilikuwa natembea kwa magoti. Magoti ilifanya tukaenda tukaiba mbaazi za wenyewe kwa shamba.
Hizo ni nini?
Mbaazi like zinakaanga minji, lakini
Mm.
mbaazi, okay, uta Google mbaazi, sawa
Baadhi nitagoogle aje na hiyo ni Kiswahili.
sawa, itakuonyesha na ikuletea hadi picha.
Sawa.
Zinakaanga minji, eh, ni minji zimeenda shule.
Eh. Like ukakaa siku 3.
Yes, tukaenda tukaiba minji za wenye, tuziite tu minji juu ni mbaazi. Tukaiba tukachemusha.
Mm.
Wakati tu zimeiva, shosho akakuja akatuuliza tumetoa wapi.
Mm.
Bro, chakula imeiva, lakini vita tulitandikwa.
Hata chakula mwezi kula.
Na unajua sasa siwezi simama, so sina nguvu ya kutembea, so nanyoroshwa tu, mi kazi ni kupiga tu nduru.
Wa.
Yes, ikaisha hivyo, lakini we thank God mahali tuko now.
Mm. Eh, manze. Mm.
Boy child unapata background yake wako chini kabisa, like wazazi hawana kile kipato, kusoma ni shida.
Mm. Sahi, kwanza sahi ekonomia sahi pia.
Yes, kusoma ni shida.
Mm.
Inafika mahali wazazi wetu tu wanakosana.
Wenyewe kwa wenyewe.
Yes,
Alafu hiyo kitu ina affect hadi watoto.
yeah. So mama
Juu unakuwa na nini? Unakuwa trauma.
na baba hawasikizani, then you are there kama mjamaa unaangalia sasa na uko na maisha ya kesho.
Kwanza we ni first born. Kwanza ma first born wana affect yako sana na hizo vitu.
Yes, yeah.
Eh.
So umemaliza, umetoka, hata wengine hawamalizi shule, so unapata ile pressure ya nyumbani, unashangaa sasa we mwenyewe ulikuja kwa hii dunia kufanya nini?
Hadi unasikia unafika by the way mahali.
Mm?
Unajua saa zingine nakaaga hivi.
Mm?
Unaona kwanza hizo vita za wazazi.
Yes
Unafaa kama we kama mzazi hufai kunini? Hufai kama mnakosana mfai kuonyesha watoto.
man,
Mnafaa mna solve kivyenyu, watoto wasijui hata.
yes, yeah, hata hawafai kuona.
Ama juu hizo vitu zina hata shule unapata mtoto tu ako tu.
Yes,
Unapata tu ako amezubaa, ako na stress.
eh, bana jo
Na hiyo ina affectiki mtu sana.
sana. So unapata a youth anafikiria more about family, yani ya kwao, background vile iko, hata yeye aelewi aanzie wapi amalizie wapi.
Instead of
Baba alishajipea shughuli, ni mama anateseka na yeye, Na unapata watu wengine pia wanakaa na watoto. Like wametupanisha watoto, mtoto hata hawataki kuongeleshana na wazazi nini. Huu mtu akipata shida, hakuna mahali anaweza kimbililia.
Nikuulize kati ya wewe nikuulize aje? Kati ya mzae na your mom, nani unaweza like nani unaaminia sana?
Not about kuaminia, cause
Like ile design ya nani unaweza sema amestand, huwa nani amestand na wewe sana?
bro, hakuna upendo mkubwa kama wa mama. Brother, unajua kwa nini nasema hivyo? Mama ata make sure uko sawa. Buda ata make sure uko sawa kwa ile hali ya kujituma, yeye ana provide. Mama ana take care.
Lakini si wote.
Mama ana take care. Sasa ni majukumu. But mama ni yeye anaangalianga mtoto ni mgonjwa, huyu ako aje. Na hiyo foundation anapandanga nayo hata akiwa mkubwa. Hata saa hii ukigongwa saa hii utashout tu mama. Why? Kuna ile kitu bond mmekuwa nayo hadi kukukua ukakuwa mkubwa.
By the way,
Sasa nao boy child ndo huyu amezaliwa kwao hawasikizani, wazazi pia like na ufukara wa kinyumbani. Huyu jamaa anajaribu mbinu zote aweze kuchange maisha yake na kuchange maisha ya familia.
na change yako wao.
So unapata huyu jamaa haijajipa kila kitu, hakuna kitu yenye inasonga. Unaona? Na anaangalia siblings wake, anaona hadi hii ni mateso tupu. Unaweza kuwa like uko na wadogo wako wanakuangalia, na wakikuangalia hivi hawaoni hata future, juu hata wewe mwenyewe unaitafuta uioni. So unaona like hey, mbona ni safi. Wengine wanaenda up kujiua tu.
Unapata, lakini sahii nimesikia, sahii so far sijasikia mtu mwenye amejiua. Unless wale wako chini ya maji.
Wako wanajimaliza bro.
So
Wengine wanatembea lakini mtu like
by the way unapataka mimi nishaikaa na jamaa, nishaikaa na mzee hivi. Unapata jamaa amekaa hivi. Unashangaa huyu jamaa na venye anakuaga sawa, like huwa na vibe yake iko sawa, kwake ukienda ako sawa. Lakini jamaa afunguke akufungukie tu hivi akwambie vitu zenye anaenda anapitia,
Bana. Yes.
utastuka.
Haya.
Na hiyo hii ni kufunza, usiiangalia mtu hivi uone anakaa poa, utamani maisha yake.
Yeah. Yes. Yeah. Ni ukweli.
We ishi hata kama uko aje, we ishi tu maisha yako.
We ishi tu mahali uko. Ishi tu maisha yako, borake uko poa.
Usiwahi tamani maisha ya mtu. Hiyo kutamani maisha ya mtu inakuwaga guy.
Si ni ukweli by the way.
Like unaweza kaa hivi uone msee, like alafu unajua mimi naonaga wewe unajua mimi naonaga kwa hii maisha watu wanasema sana okay, pesa ni muhimu, lakini pesa si kila kitu.
Pesa si kila kitu bro.
Unaweza kuwa na hizo pesa lakini bado hauna peace of mind.
Yes.
Kwenye mko na hizo do, lakini bado unasikia tu wewe na mtu mwenye kwao hakuna do, unatamani tu ukae huko hivyo kwenye kuna.
Yes.
Hakuna kitu poa kama uko na peace of mind. Peace of mind hata imeshinda hizo pesa zote.
Bas. Sasa hapo ndo tunasema boy child anaumia. Again, on the other side, unapata wazazi. Baba alijitenga, akaishia.
Kwanza wazee wanakuwa na hiyo ujinga ya kuhepa.
Bas.
Wanakuwa na hiyo ujinga ya kuhepa hepa.
Baba alijitenga akaacha familia. Nasema, na kama wewe ni baba uliacha familia wewe, hebu rudi kwa familia yako juu sasa wewe ndio kiongozi. Sasa uliacha nani a lead pale?
Wazee wanakuwa na ujinga sana.
Si ndio?
Unapata mzee anahepa.
Yes.
Aachia madhe majukumu.
Ni sawa, inaweza enda hivyo.
Ni sawa aje?
Okay, ni sawa. Sometimes ni tutaleta baba mmoja hapa atuelezee kwa nini huwa anahepa. Si ndio?
Sasa utapata aje mwenye alihepa? Labda si tutafute mwenye alihepa.
No, si lazima upate mwenye alihepa.
Lakini pia
Like kuna mtu anaweza kuja hapa akuandithie reasons as to why men run away from marriages. Wanaacha boma hivi na jamaa anaishia. Unapata tu amewaachia everything, viti, kila kitu, na anaenda vile yako.
Hizo zina happenigi. Hizo zina happen.
So tutapata mtu na atuelezee vile kunaenda.
Nishaikaa na jamaa nikamuulizaga aje. Mzee, Nishaikaa na mzee nikamuulizaga, wewe bibi yako akiweza cheat unaweza fanya aje? Unajua aliniambiaga aje? Yeye anamwachia kila kitu kenye iko kwa nyumba, yeye anaenda anze afresh.
Aishie. Si ndio? Na wanaume hatuogopangi kuanza fresh.
Sasa unapataga watu wenyewe kama si cheating.
Bora peace of mind.
Okay, kuna wazee wenye si wabaya.
Yeah.
Wanahepa juu ya vitu zenye wamepitia, vitu zenye wanaona.
Wenyewe.
Juu pia bibi akiamua kukupigia kelele,
Kabisa. Sasa unapata tulikuwa kwa hii point ya mzae aliepa. Si ashaepa, madhe amengojeka. Wewe unakuwa wewe ndio breadwinner na hapa nje maisha imekucharaza kiboko.
Wa familia. Na maybe pia uko na familia yako.
Ya, unaweza kuwa uko na familia. Sasa maisha inakutandika kiboko. Jamaa anakaa hivi anashangaa, sasa mi ninaishi kwa nini? Mama ni mgonjwa, wife anataka hii, kwa nyumba kunatakikana hii, siblings wanataka hii.
Amua tu. Kwanza hapo hivyo ndo inakujaga sasa, inakuwa kuna beef between your mom na your wife.
Bas. Yeah. Kabisa.
Sasa inakuwa wewe ukipelekea mama yako one two, bibi yako anakukasirikia. Bibi yako ukimpelekea mama yako naye anaanza kusema, oh, sijui mimi ndo nilikuzaa. Like vitu kama hizo zina happen huku nje. Sasa hapo hivyo vitu kama hizo ndo zinafanyaga hadi like mtu anashikwa, unapata tu mtu amenyamaza tu hivi. Unaona, unajua unapataga asubuhi unapata msee 6 kwa redio amekaa.
Maisha bana. Eh.
Wewe unashangaa rada.
Si ndio? Ai, ni mawazo.
Wengine wao wanakuaga wamehepa tu, wataki kukaa kwa hiyo nyumba juu ya ma stress.
Yes.
Uamuke bibi akuone hapo, sijui
Kazi hakuna, pesa hujui watu watakunywa chai aje.
hakuna. Kwanza kazi,
But ni sawa kama familia mazee zina cause vitu mingi sana majamaa kuingia kwa depression. Number two, job,
kazi sana sana. Lakini hapo kwa kazi mnafaa watu wanafaa wajitume.
makazi.
Watu wajitume.
Okay, na okay, watu wote wanajituma bro, lakini hutajaliwa vile nimejaliwa leo.
Ina depend unajituma aje. Aje.
Unaget? So we umeamuka kujituma ijajipa. Mi kwangu imejipa. Kwako bado kesho haitajipa, kwangu ijipe kidogo eh.
Haya, acha nikuulize aje. Acha nikuulize aje. Acha niulize hivi. Acha nikwambie hivi. Unaona, acha nikwambie, like sometimes unahavigi ujitume wewe mwenyewe, usikae ati hivi, ati lazima ujitume. Mimi kenye nimelearn kwa hii nini? Kwa hii maisha, lazima ujitume. Kujituma nao lazima ujitume.
Kujituma ndio unajituma bro,
Tebu unaona mimi nimeona ukijituma Mungu naye hawezi kuachilia.
hawezi kuachiliwa. Lakini kuna vile unajituma lakini haijipi.
Kama aje explain.
Chukua kiatu bro, amua sasa utakaisha hapo uze, unatembeza bro, unazunguka, hujakula lunch, hujafanya nini, alafu watu wanakuuliza, wanaacha, wanajipima, wanaacha.
Zurulisha.
Siku imeisha, hujauza kiatu hata moja. Hizo viatu umekuja umeziangalia hivi na huwezi zikula. Another day, new day, umeamuka tena, ijajipa. Utakuwa unafikiria nini?
Baby.
Utakuwa unafikiria nini?
Unajua
Huwezi fikiria kuanzisha biashara ingine na already hii imeshakula capital yote na ndio hii uko nayo.
umenikumbusha kuna mzee nishaipatana na yeye alikuwa anauza tumishipi. Tumishipi tu fulani hapo hivyo ukienda kwa hizi duka kubwa unapatanaga natwa. Tuna nini? Watu wanapeanaga free.
Yeah.
Sasa huyu mzee sijui kwa alikuwa ametutoa. Sasa yeye alikuwa anazungukaga na watu. Anazunguka tu na watu, nikasikia amepigiwa simu. Bibi ndo anampigia simu anamwambia aje atume za lunch. Ah, za supper. Do you know, oh, hujauza, umezunguka kutoka asubuhi.
Hajauza. Hujauza. Yes.
Huyu mzee alikuwaga bitter. Akamwambia sasa mimi hata sijauza, hata wewe fanya venye utafaa.
Bana.
Fanya venye utafanya. Sasa
Na ukifika home unapata watu walifura. Ni jua ku.
lakini sometimes mi naona kama as a wife, tuseme for example mmeoana, mko na mtu wako hapo hivyo nje, wewe ni dem na wewe ni chali. Kama unaona kabisa mtu wako ana kabisa anajituma. Si ati mtu anakaa kwa nyumba, anajituma.
Si ndio? Yes.
Yeye anatoka asubuhi, anaenda anafanya shughuli, anakwambia, alafu ni mtu mwenye ako true.
Wewe msupport. Wewe pia wewe msupport venye unaweza. Like wewe usikae hapo hivyo unampigia kelele. Hiyo kupiga kelele ndo inafanyaga mtu atafikirie vitu mingi kwa hii nini, kwa hii life.
Bana.
Unapata mtu ameenda, amejitoa uhai, amejihang huko nje. Juu na sasa unapiga hesabu aje, kwa hii stress yote napitia, nani naweza ambia? Lakini hata ukikaa hivi, ujue aje ati hata nikipitia hivi yote, bibi yangu ama mtu wangu atanielewa. Like utakuwaga, pia kuna venye utakuwa motivated na pia kuna venye pia Mungu anaona hii familia iko loyal, anaona pia akiweza wa bless, wanaweza enda, alafu wanaweza, hakuna kitu poa mi nasema, mi kwa kila kitu mi nasema peace of mind ni kila kitu.
Si ndio? Yeah. Yes, peace of mind. Lakini hapa
Unaona ukiwa hiyo nini, ukiwa na hata kama unateseka na bibi yako ukikuja na kuhandle vizuri, hiyo ni peace yenye hujaiona. Alafu na create kitu ingine hata haisahau huyo jamaa.
bas tuko ni ukweli. Kila kitu ni ukweli hapo chenye umesema. Na point ni aje? Kazi ndio hii uko nayo, umejaribu lakini haijajipa. Hijajipa hata ukifanya nini, umejaribu jobs ngapi?
Zote.
Hakuna yenye inajipa. Bro, ndio hiyo keja inafungwa.
Landlord naye hataki kujua.
Wachana na keja ndo wewe huwezi kula juu kukula ni shida.
Hata uko njaa.
Why? Juu hizi vitu zote zenye unajaribu hakuna yenye inataka kujipa.
Sasa alafu hapo hivyo ndo unapataga watu wenye wako close na wewe wanakutoka.
Unaget? Yes. Sasa unapata mtu fulani ameng'ang'ana ameng'ang'ana imeshindikana. So anaamua sasa kujiingiza kwa drugs.
Eh, okay.
Unapata mtu anapiga like kabangi anavuta ndio akuwe high.
Ndo akwe yani asahau hizo mashida zote.
Asahau tu hizo mashida ya mzee. Unaget?
Eh.
Na unapata saa zingine hata akivuta hiyo bangi anakaa anasema mazee jo, itajipa lini? Bado ako na zile stress zinamuonyesha mazee, heri kujimaliza ndio uondokee hizi mashida. Unajua uliwahi mahali ukajiuliza why me?
By the way, sometimes
Why me? Like everything why me? Yeah? Watu wengine wote wanatry hii, mtu hata mama anauza mandizi inajipa.
ama unapata mtu mlisoma na yeye, mtu mlisoma na yeye lakini yeye maisha anaishi.
Eh. Yes.
Hey, hata ukianga
Wewe si eti utii bidii. Bidii lakini zote hakuna kitu inazaa matunda.
unatia lakini hakuna kitu inaenda.
Man, so ukizunguka hivi mazee nakwambia story na kazi and then tunaambiwa bado tusome tupate kazi.
Ah, masomo sahi.
Hizi kazi saa hii hakuna. Sasa unashangaa hata unasoma nini?
Sahi hata ukisoma mi naweza advise mtu mwenye ako hapo hivyo sijui anasema sijui ati. Ambia mzazi akuwekee, akupee hiyo pesa utafute kitu ya kufanya, acha masomo sahi unasoma upate wapi? Okay, usome for 4 years. Eh?
Yeah.
Umesoma for 4 years. Ukienda kuuliza hiyo kazi unataka mtu ako na experience. Hiyo experience umetoa wapi?
Experience unatoa wapi?
Umetoa wapi hiyo experience?
Umetoa wapi?
Hakuna. Sasa unabidi mtu mwenye ako na experience, mtu mwenye ako huko hivi nje ndo amepata hiyo kazi.
Bana,
Usome tena utoe wapi? Okay, umesoma hiyo experience unatoa wapi?
unaitoa wapi?
Okay.
So ndio unaona like
Naambia watu hapo hivyo nje kama wewe uko na plan ya kuona shule, wewe soma hadi wewe enda shule.
waenda shule ukijua wewe weka tu Mungu mbele, kila kitu itakuwa tu poa.
Eh, kuna kazi.
But huku nje ni unang'ang'ania kilicho chako. Huku nje mazee, kazi hakuna.
Hakuna.
Unasikia tu oh, kila mwanasiasa anaingianga akisema ata create job opportunities.
Sahi ama kasi kaa sahi.
Ziko wapi?
Si kaa sahi wewe umesomea story na media. Si ndio?
Media, yes. Yes.
Haya, mi nimefanya hospitality.
Ehe.
Media ndo inakuburudisha sahi.
Wapi? Wewe si unaingia kwa madoli.
Media ndo inalipa.
Mi zinashika nduthi hapa mi kuwabeba. Hapa kuna kamera kweli?
Unaona?
Alafu mnaniambia sasa hapa nje kuna by the way tukitoka shule tulikuwa tunajua mazee sisi ni mahot cake ni aje.
Eh, wewe usicheze.
Kung'ang'aniwa kung'ang'aniwa. We, sasa nang'ang'aniwa na customer.
Unang'ang'aniwa na hata mimi sasa wewe ndo unang'ang'aniana.
Hata ni mimi nawang'ang'ania juu tuko wengi pale kwa stage.
Wewe ndo unang'ang'aniana. Wewe unang'ang'aniwa na nani?
Eh, tuko wengi pale kwa stage. Ukiona mtu kule unamfanyia hivi. Oya, kama tuende na hii yangu. So
Kuna ingine tena niliambiwa Ati iko na wifi. Siku hizi nasikia mkidanganya macustomer mko na wifi. Ati nduthi zenyu ziko na wifi ndio ufanye.
Ai mazee jo, si unaweka muziki.
Inabidi umewapiga Kiswahili ndo wanini.
Ai bana, na usiende na nduthi mzee, customer hawapendi nduthi mzee na pia ikuwe safi.
Lakini hata mimi nafikiria kubuy senke.
Ah, we bye bye, karibu kwenye game, lakini yako ni ya kubeba mascot ukienda kuchezesha madoli.
Lakini
Anyway, point number 3 before tukafunge ni mapenzi. Uwi.
mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, boy child ameteseka o.
Hiyo imeangamiza wengi.
Boy child ameteseka.
Kama mi sahii nateseka.
Sasa wewe toka hapa na unateseka na unacheka. Unacheka nini?
Kwani mtu anafaa kuteseka?
Tunaongelelea mtu mwenye ako depressed na imekoziwa na mapenzi.
Si tumesema aje? Si sahii tumesema unaweza ona mtu akicheka lakini ako na hiyo depression.
So wewe uko depressed.
Sasa huo mtu ni mimi mwenye tunaongelelea.
Ehe.
Usione ati nacheka ati niko na furaha.
Aya, uko depressed.
Hey, wewe si
Hey, ya, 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 ya.
uniulize venye mapenzi imenifanyia sahi.
Si Mungu wa mapenzi rocket huyu.
Hey, kai.
Mimi sitaki. Nilishasare hii story.
Mi nisha sawa.
Mimi nishasare story ya mapenzi juu Ai we wacha tuishe.
Hutaki kupenda? Utasurvive aje?
Acha nikae. Bro. Hii ni bullshit man.
Aje ukae aje? Ukae aje?
Hii ni bullshit.
Si sahii umekaa?
Wacha tu ikae. Mimi wacha tu niishi maisha yangu.
Usimame.
Wacha nikae niishi tu maisha yangu bila mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi nayo hapana. Ili swala la mapenzi Niwache nipumzike sasa.
Mapenzi imeangamiza wengi. Nishaikaa na beshte yangu. Nishaikaa na beshte yangu hivi. Najishika hivi. Sasa hiyo ni dem. Ni dem yake, si ati ni bibi. Amejishika hivi. Akaniambia, "Saimo, unajua ndio maana mtu anakaa hivi. Anafanya kitu, anaishi kukumbukwa."
Enyewe.
Unajua mimi nilicheka. Juu mimi sijaifikiria huyu beshte yangu anaweza sema kitu kama hiyo.
Sawa, tupatie kwa nini mapenzi inatesa mwana jamaa hadi anasikia kujiua.
Mapenzi.
Tupe story.
Mapenzi inatesa watu na njia mingi sana. Njia mingi sana. Hata unashangaa uanzie wapi?
Haya, anza tu mahali unaanza.
Uanzie wapi?
Boy child ndo huyu, mapenzi ndio hiyo.
Unapata jamaa kama mimi hapa. Very handsome. Ambaye hana hera. Hana inaitwaje?
Ana nini?
Inaitwaje? Pesa inaitwaje na sheng?
Ganji.
Haina, hana hiyo. Anagongewa na mubaba. Mubaba wa GLE anakuja hapo hivyo. Wewe umeweka trust yako yote kwa hapo hivyo kwa dem. Umesema huyu sasa huyu. Huyu tunafanya hadi harusi. Huyu hadi tunaenda hadi tunashonesha hadi kitenge.
Yaani ukimwangalia hivi unaona future.
Huyu tunaenda na yeye mbali. Nangojea niomoke niende na yeye Dubai. Eh? Wewe hiyo ni akili yako inakuambia hivyo.
Si ndio? Wewe ukimwangalia unaona future.
Asa wewe ni akili yako inakuambia hivyo. Huyu msichana anakuona kama wewe ni wazimu. Anakuona kama mwenda wazimu. Okay, sijui wasichana wanatakaga nini. Napata nugu imekuja hapo hivyo. Amekuja hapo hivyo. Amekuja hapo hivyo na gari yake, ashateka dem yako. Unapigia dem yako tu hivi usiku. Video call hivi. Unakosa kuamini vitu unaona. Unakaa hivi unasikia kama
Lakini mwanzo si unafichwa sana.
Before ujue. Okay, unaona demu ukimshika, alikuwa anataka umjue. Ushajua hivyo?
Hiyo nao ni ukweli.
Demu ukimshika alikuwa anataka ujue. Demu huwezi mshika ati hakuna.
Okay.
Na wanalia sana watu ukimshika.
Aha.
So unapata kuna mtu, yani unapata hata si lazima akuwe na je, utapata kuna nigga tu fulani anadanganya huyo dem, anamdanganya kuna mdomo. Unajua wasichana wa kudanganywa. Dem asha fall in love.
So umeanza kujidate.
Wewe ushaanza kujidate. Wewe unashangaa kwani mimi ndo niko peke yangu kwa hii relationship. Kumbe dem ashaenda.
Sasa after umejua sasa unaanza kuona hii
Sasa unakaa hivi unajiuliza aje.
dunia inaenda wapi.
Saa hiyo acha hivyo, saa hiyo unapata maybe umespend kwa huyo dem. Like umekuwa like
Not necessarily kuspend, ni ulijitolea kwa kila kitu.
Ah, kuna unajua kuspend. Eh, si ndio hiyo hadi kuspend.
Ulijitolea kwa pesa, ulijitolea kwa roho, ukajitolea kwa mwili, ukajitolea kwa kila kitu, hata hewa ya kupumua.
Kwa mwili ni gani?
Si kwa mwili ni kila kitu.
Mwili ni
Kwani uchapi mechi? Si unasema asisafe pale nje? Si unajitolea?
eh,
Mbona asafe? Si wewe uko nayo?
Lakini wasichana,
Sasa hata unashangaa ni nini?
wasichana.
So unakuja unapata
Hadi unashangaa ni kurogwa.
boy child, jamaa alijituma, akajitolea, akajisacrifice, ile inaitwa real sacrifice kwa udem. Alafu sasa vile tu umesema, anakuja anagundua ako kwa relationship peke yake.
Anagundua wewe si type yake.
Hapana, wachana na type, uko kwa relationship peke yake, peke yako, lakini mko wawili kwa hiyo relationship, lakini uko peke yako.
Wanakuwaga hivyo. Wewe unajidate.
Yeye ako mahali kwingine. Unasikianga kuna nini inasemanga kutengana kimwili, lakini kiroho tuko pahali pamoja.
Eh, tukiongea hivyo, John,
So roho iliondoka, yeye iko roho iko mahali kwingine, mwili ndio inakujaga hivyo hivyo hivyo, alafu anataka ujue, unakuja unajua. So unapata huyu jamaa anajiuliza, huyu ndio alikuwa alpha na omega, mwanzo na mwisho, my future wife
mtu mwenye ulikuwa unaona mkiwa na watoto 10.
bana jo.
Mtu mlikuwa unaona utaenda na yeye Dubai.
Yes
Ukisha make it wapi?
man, ulikuwa unaona tu ukiendesha your dream car, amekaa kwa passenger seat, co-driver.
Unaona vumbi akiwa hapa. Unaona vumbi. Unaona vumbi hadi unashangaa kwani uko tsunami.
Unafikiria hizo vitu zote bro, unaona kama huyo ameishia na huyo ndio alikuwa everything. Mimi mwenyewe wacha tu, like saa hii mapenzi imefanya vijana wengi. Kuna jamaa amejinyonga juzi juu ya demu.
Mimi nayo siwezi fika hapo.
Mluya amejinyoria juu ya demu.
Achana, siwezi jifika hapo. Kujiua juu ya dem.
Amejinyoria hapa tu blankets hapa.
Ah. Hata kama nakupenda aje, kwani what siwezi. Wewe unaweza jua juu ya dem?
Actually mazishi yake ilikuwa ya jana. Ya jana.
Juu ya nini?
Sasa si ilikuwa ni dem.
Dem alifanya nini?
Alimwacha.
Kumwacha
Eh.
aje, kucheat ama?
Alikuwa sasa kumwacha kwani ni kuachwa, si ni umeachwa?
Alicheat ndo aachwe.
Mi sitaki kujua nini iliendelea but aliachwa. Si unajua tu demu ana move on kwingine.
Aya, mimi nashangaa huwa akufe tu.
Akimove out kwako.
Huwa akufe tu.
Akufe aje sasa si alijinoria.
Si akufe tu. Mbona unajua juu ya dem?
Si ni mapenzi kwani depression inakuja aje kama ulikuwa umejitolea?
Ah.
Kama ulikuwa umejitolea muhanga.
Nikuulize aje? Si wewe ushaipenda? Si ndio? Acha sikiza, si ushaipenda?
Achana nayo. Eh,
Uliheartbreakiwa ukapiga ukakaa karibu ushike depression. Si ndio?
si ndio? Yes.
Mbona hukujiua?
Juu nilijikubali.
Si ndio hiyo? Mbona
Lakini sasa kuna watu wenye hawajezi jikubali man.
kwende huko.
Kuna mtu mwenye haezi jikubali.
Dem. Ah, kwende.
Bro, ameachwa hivi, alikuwa anajua huyu ni mimi mpaka mwisho, na sasa ameniondokea. My better half imeenda, I'm empty. So anaamua kuprove love kwa dem kwa kujiua.
Hiyo kupenda, hiyo kupenda upuzi. Vijana mnaangalia watu mnapenda huku nje. Si ati kupenda penda.
Anyway, wenye wote wako pale nje, tafadhali, ni mashida mbalimbali, tunanguzia tu kidogo kidogo zenye huwa zinafanya youth haswa wanaume waingie into depression na kuingia kwa madawa. Unaanza unapata kijana anatumia madawa excess, si ndio?
Kama director.
Director mgani?
Si wetu.
Director unachoma, si ndio? Director anachoma, si ndio?
Macho yake inakuwaga.
Oh, ni usingizi. By the way, ni masaa ya kulala na sisi tuko on bado tukiwaongelesha pale nje, so tafadhali tafadhali, kama mtu anakuliwa na jambo, Una pass through a life challenge, either ni job, stress za kifamilia, stress za kimapenzi, Tafadhali, tafadhali, speak out.
Speak out.
Si ndio? Isikuwe wewe mwenyewe unaumia, unaona tu unaumia na watu wako.
Lakini saa zingine unakaaga hivi unajiambia aje? Nikiambia huyu mtu atanibeba aje? Inamuhusu aje? Watu ndo wanajiulizaga hivyo.
Bro, do you know, unajiuliza hivyo ukiwa hujaanza kuongea. Lakini wakati umeitoa, unasikianga kuna kitu umetoa. Ni sawa wakutrustiwa ni wachache. Hata kuanza hiyo story ni ngumu, lakini unajipatanga wakati umeshare ndio umekuwa relieved, bro.
Kaa kuna boys wangu, ndamleta hapa hivi. Tuongelee story yake. Ako na story moto.
Acha akuje tuongee tuone itakuwa aje. So tafadhali kama unapitia something, speak out. Again, kama wewe uko na muri wako mazee mnachekanga tu na yeye. Wewe mnaona tu ako sawa, ni vizuri kumjulia hali. Hata kama unaona tu ako sawa, wewe mjulie hali tu.
Do you know mimi kukaa hivi, naweza angalia tu hivi, unaona beshte? Naweza angalia hivi beshte yangu ni jua kuna kitu haiendi poa.
Vile umeishi na yeye, umezoeana na yeye.
Like hata kama tujaishi sana, mimi ni kukuangalia tu hivi najua tu boys wangu kuna vitu zenye haziendi.
Hapa kuna shida kidogo.
Kuna shida, kuna mahali tu haiendi.
So everything inakuanga tu hivyo mazee. So tukijuliana hali, tukispeak out, mimi naona tukafungia saa hii masaa imesonga mazee.
Na next time nataka tuongelelee nini? Mbona sisi majamaa tunakuwaga wa cheap sana?
Wa cheap kiaje? I'm not cheap oh.
Dem akikutaka, huwezi ruka.
Huwezi ruka. Again,
Lakini wewe dem unaweza taka dem fulani aruke, lakini dem as long as yeye ni mrembo na kuna kila kitu akusport hivi akumark, hauwezi ruka. Hata ukitaka.
Acha nikwambie. Hata kwa Biblia, Samson na Delila. Si Delila alikuja mwanamke. Mwanamke anakuanga na nini ingine, power ingine tu.
Si hata si tungeumbago hivyo.
Lakini sisi si wa cheap bro.
Ah, si tunakuwa cheap.
Ni aje hata wewe akikuja si unaona imejileta. Kwani tuko hapo kufanya nini? Si unaona imejileta?
Mbona usikatae venye yeye anaweza kataa?
Si unagonga inasonga ni nini?
Mbona sikiza, mbona wewe huwezi kataa venye huyo dem anaweza kataa?
Unakataa nini? Kukataa nini?
Si stori zako.
Cause mwanaume ameumbiwa kupambana. Hawa watu hawajaumbiwa kupambana. Hawa watu hawajaumbiwa kupambana, ndio maana akikuja kushika hivi kandevu, ulilegea.
Washiko ndevu gani wewe?
Si wewe nimekwambia ukishikwa kandevu umelegea. Yeye enda umunguze ni matiti hapo. Kwa hivyo utakutana nayo cause yeah, kwanza amekasirika umemuaras.
Atanuna.
Lakini yeye akikushika hivi unasikia haya kuchia lege.
Lakini
Shika tena.
sisi majamaa tunakuwa wa cheap sana.
We are not cheap. By the way, ni ukweli ama ni uongo?
Including me. Including me. I'm so cheap.
Are we cheap?
Lakini si kwa kila msichana.
Mimi I'm not cheap. Mimi ni more expensive sana. Kama wewe ni dem, dare kuja uone.
Mimi si mcheap kwa kila wasichana. So kuna kama wewe si type yangu mimi
Wewe umesema wewe including wewe ni mcheap.
si kwa kila mtu.
Mimi I'm expensive, I'm not that cheap. Oh.
Si kwa kila mtu.
Mimi ni mnoma. Na juu ya hiyo story, acha tukafungia hapo till next time maze. Unawaambia nini ya mwisho? Parting shot.
Tupatane next time.
Kabisa. Na kama uko na janda yako, jitume nani. Ni vizuri kujituma.
Sana.
Sisi wote tuungane tuangamishe huyo enemy anaitwa umaskini, si ndio?
Goal.
Shida ni poverty bro. Shida ni poverty.
Shida ni poverty.
Kila kitu ni poverty. So ukitaka dream kuenda mbali, wewe mwenyewe simama kidete, pigania maisha yako na usishindane na mtu ukitaka kuenda mbali. Na juu ya hiyo story mingi yote tuseme till next time. John Muema comedian, tukitoka na mwenda wazimu
Nakuru mascot.
kabisa. So situpatane JMC TV next podcast. Mnataka tulete nani next? Tumalize hiyo shughuli.
Kata hiyo kitu.
Kata.
JMCTV Podcast.